Baada ya kuzungumza haya machache, nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya yetu ya Chemba, ana machache ya kuzungumza. Kimaliza hapo, tutachukua nafasi tena kumkaribisha afisa tarafa wa kata yetu ya Jangalo. Asante sana.
Kwenye kata hii ya Jangalo. Ndugu yangu RPC, hapa kwenye hii kata yetu ya Jangalo kuna changamoto kubwa ya watu wanaojiita maronjo. Hali imefikia ni hali tete sana. Majuzi tuliwahi kamata vijana hapa, tumewaleta pale. Ni sehemu chache sana ya watu walioko, wahalifu walioko hapa. Imefika mahala sasa wakina mama, ndio maana unaona wingi huu. Mama hawezi kwenda shamba peke yake mpaka atake msaada kushindikizwa na wanaume. Ndiko ilikofikia. Hali ni ngumu sana, watu kupigwa hadharani, kama wale vijana waliokamatwa ni watu waliokuwa wanashambulia watu na mapanga na kunyang'anya hela, ndio kazi, na wapo wengi ambao wako hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada wako sana. Kwanza nikushukuru sana kwa majukumu yako uliyokuwa nayo mengi ya mkoa mzima, lakini ukatenga muda wako ukasema ngoja niende Mlogia. Mimi nakushukuru sana, tumefarajika sana. Kituo cha polisi amesema kwenye risala ni kuna distance kubwa sana kutoka hapa mpaka Mricho, ni zaidi ya kilomita 40. Tunaomba kituo cha polisi kama kuna itakupendeza tupate kituo cha polisi hapa karibu. Eneo la kujenga kituo si tunalo, lakini pia kwenye risala imesema na kazia kwamba gharama, yani sijui inakaaje kamanda wetu. Mimi nimefanyiwa uhalifu na kwenda kwenye kituo cha polisi pale, naambiwa nitoe gharama zote za kufuatilia nini, za kuwawezesha wale polisi 300,000 400,000 ili waende kuwakamata wahalifu. Hasa mimi masikini nafanyaje? Sina hela, inakuwaje? Kwa hiyo ni kuombe sana, kuombe sana hili na hili la kuongezwa kata polisi kata, kama itakupendeza tunaomba, kwa sababu kata hii ni kubwa sana katika wilaya ya Chemba. Kata kubwa ni hii, wilaya nzima ya Chemba ina watu zaidi ya 21,000 na zaidi. Kwa hiyo mimi ni kuombe sana, kuombe sana kwa sababu ya muda nimalizie. Lingine ni hili ambalo limezungumzwa, pengine nisipate muda. Kuna uhalifu mwingine ambao unapatikana mheshimiwa. Kuna watu wana nguvu yao, sina uhakika ni ya fedha ni nini. Kuna maeneo yetu tumetenga ya malisho ya mbuga ya muda mrefu, lakini wanaenda kuvamia. OCD nafikiri nilikupigia juzi, nikamwambia kuna mtu mmoja jeuri analima mbuga, ukaniambia niko Singida nazika. Kuna siku yatatokea mauaji, kwa sababu huyu mtu akipelekwa kituo cha polisi anarudi, tumepeleka wapi amerudi. Kuna siku watachoka wananchi. Kwa hiyo naomba hili kama itakupendeza tulifanyie kazi. Baada ya kusema haya machache, kwa sababu ya muda, naomba nikabidhi mic ili taratibu zingine ziweze kufuata. Asanteni sana.
Kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Dodoma pamoja na ujumbe ulioambatana nao toka mkoani, viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, viongozi wote wa chama ngazi ya kijiji na kata hapa katika kata ya Jangalo, mabibi na mabwana, pamoja na viongozi wote wa dini, wazee maarufu. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Kawa, ni afisa tarafa wa tarafa ya Mondo. Nitoe pongezi, nichukue nafasi hii kutoa pongezi kubwa sana kwa kamanda wetu wa polisi wa mkoa kwa kuona kwamba ni vizuri akipanga safari ya kuja mahali hapa kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wananchi na changamoto yao ya swala la ulinzi. Kwa kweli ni muda mrefu sana hawa watu wamekuwa wakisumbua sana. Tunajaribu huku na huku, lakini kwa msaada wa ngazi ya juu kama hii ya mkoa, mimi naamini kabisa mambo yanakwenda kuwa mazuri sasa, na hata saa wananchi watapumua. Mwaka jana nakumbuka nilifanya mkutano pale Jangalo, Kwa kweli malalamiko yalikuwa ni haya, niwajaribu kuyapeleka mbele kwamba kina mama hawafanyi kazi kwa amani, wakienda huku wanafanya hivi, mara ukienda hivi unafanya hivi. Kwa hivyo wakasema kwamba watafuatilia, lakini kiukweli ni kwamba ufuatiliaji kama hivi ulivyoletwa na kamanda hapa, ninaamini utaleta matunda makubwa. Kabla sijakaa, naomba pia niwape pole ndugu zangu wote wa Jangalo na kanda hii yote kutokana na hali ya hewa ambayo inaonekana kuwa sio rafiki sana. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na hali ya hewa itaboreka. Amina, tuseme amina wote. Nimeona watu wanapanga kufanya ibada pale kidogo kwa ajili ya haya mambo, lakini naamini kwamba Mungu ni mwenye rehema na atatusaidia katika hilo swala, tutatoka salama. Jamani, mimi sina zaidi, naona tumechelewa sana. Kwa hivyo mimi nitoe maiki hii kwa kiongozi wetu aliyetufikia tuweze kusikiza kutoka kwa mgeni wetu. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa, kwanza nianze mwenyekiti wa kijiji ambao mwenye eneo lako, hongera kwanza kwa kuchaguliwa, hongera. Ni mwenyekiti wa kijiji? Siku hizi vijana kumbe wanaweza, hongera sana. Ndio mwenyekiti wa kijiji? Kijiji hiki? Hongera bwana. Ndio kupigia mkono bwana. Si bado kijana, mwenyekiti wa kijiji hiki. Hebu tumpigie makofi. Kwa hiyo unaongoza hawa watu wana kijiji. Hongera sana. Sasa mtendaji wa kata, mimi niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kaka zangu, wazee wangu, baba zangu, mama zangu, dada zangu, mimi kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia kufika hapa kwenye kata hii, kwenye kijiji hiki. Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Kabla ya hapa nilikuwa mkoa wa Manyara, nilikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara takriban miaka miwili. Kwa hiyo nimekuja hapa mkoa wa Dodoma na takriban kama miezi 6. Lakini Manyara na Dodoma ni majirani. Hapa Mlijo nilishawahi kuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kiteto, mkuu wa polisi wilaya ya Kiteto, na hapa Mlijo tulikuwa tunakuja, ni karibu, ni jirani zetu. Kwa hiyo ni watu ambao ukanda huu unawafahamu. Labda na mimi niwapongeze viongozi, lakini niwape pole kwa kunisubiria, kwa sababu tulikuwa na majukumu mengi, tulikuwa tumepita hospitalini kuona wahitaji nao. Jana ilikuwa ni Police Family Day mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nilienda kule tukafanya fundraising, yani tukafanya harambee. Kwa hiyo tulichopata kidogo tukasema tukaone hospitali, watu wengine hawana fedha, kwa hiyo tukaenda kujitolea kutoa. Kwa hiyo na hiyo ni ibada. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa. Sasa nianze kwa hoja ambazo mnazitoa, lakini kabla ya hoja nishukuru hiki kijiji ni kata ya Jangaro. Kata ya Jangaro nimefurahisha kwamba nimeona ni kata ambayo ina maendeleo, inavutia kweli. Tofauti na nilikuwa napita nikafika hapa sasa niko mjini, ni wapi watu tumepotea. Lakini naona ni sehemu ambapo mna maendeleo. Hongereni sana. Kuna kero umezitoa, kero mbalimbali. Kuna kero ya dawa za kulevya, mirungi na bangi. Mimi niwahakikishie Kwenye swala la mapambano ya madawa ya kulevya niko mstari wa mbele sana. Kwa watu ambao mnafuatilia, nilipokuwa mkoa wa Manyara, nadhani miongoni mwa mikoa ambayo tumekamata madawa ya kulevya hapa Tanzania ni mkoa wa Manyara, nikiwa mimi kamanda. Bangi pamoja na mirungi. Na hapa juzi juzi tu tumekamata gari ilikuwa inasafirisha bangi, mirungi zaidi ya kilo 140, magunia kadhaa. Lakini ndani ya wiki mbili tumekamata basi hapo Dodoma lina magunia 15, zaidi ya kilo 300. Ukiangalia haya yote ni masuala ambayo kwamba tuko wakali katika mapambano ya dawa za kulevya. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwenye swala la dawa za kulevya, yeyote ambaye anashiriki na dawa za kulevya, iwe bangi, mirungi, mwisho wake ni leo. Naona wengine mpo, mnaweza mkawepo. Kama mpo basi ujumbe ndio huo. Tutakuwa wakali na mimi OCCID. Hakikisha mtu yeyote ambayo anajihusisha na dawa za kulevya tumchukulie hatua stahiki, tusimuonee huruma, kwa sababu anaharibu vijana wetu, anaharibu watu wetu, wananchi wetu. Kwa hilo hiyo, tafuteni hata kwenye mitandao, angalieni tu. Mimi ni mkali sana kwenye dawa za kulevya sana. Hata juzi kuna gari ilikuwa inakimbia imebeba mirungi, inaogopa, ilikuwa inakimbia kweli, ikapata ajali. Kuangalia ni madawa ya kulevya. Mtu mmoja amefariki, gari nyanga nyanga limeharibika, dawa za kulevya. Kwa wanaogopa kwamba tutapitaje hapa Dodoma, mimi nipo. Kwa hiyo mzidi kuniombea jamani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, toeni taarifa, tutazifanyia kazi, fikisheni kwangu, anayehusika ni nani, tutamfuata usiku au atakapo amelala huko uvunguni mle, tutamtoa uvunguni, tunamkamata. Toeni tu taarifa. Nachowaomba, toeni taarifa za uhalifu na wahalifu. Mpo tayari? OCCID yupo, lakini hata ofisi yangu ipo. Hawa watu wanaoshughulika na dawa za kulevya tuweze kuwakamata na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye hili. Toeni tu taarifa, mtaona mambo yatakavyokwenda. Nipeni ushirikiano. Si mpo tayari?